Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Qala Allahu ta'ala inna dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ad-dinu nasiha, amma ba'd. Ndugu zangu, tunazungumza juu ya mifumo. Ibilisi ana mfumo wake, na mfumo wa Ibilisi haukatazi kuzini, haukatazi kuliwati, haukatazi kuua, haukatazi ulevi, haukatazi wanawake kwa wanawake kusagana. Basi huu ndio mfumo wa Ibilisi ulivyo, na mfumo unaokataa haya yote ni mfumo wa Kiislamu. Ndio leo naona watu wanasema wanatengeneza mfumo na wanasema mfumo ule ni wa Kiislamu, lakini wanajawizisha wanaume kwa wanaume kulawitiana. Na katika wao hao viongozi akitokea mmoja akisema hapana, anafukuzwa, kwa sababu huo sio mfumo wa Kiislamu. Unaokataza mambo haya ni mfumo wa Kiislamu. Lakini mifumo mingine ilikuwa yote ni mifumo ya kuangalia dunia tu, na kama wanaangalia dunia tu, basi hawawezi wakafuata mfumo wa Kiislamu. Na mfumo kuonekana kwamba huu ni mfumo wa Kiislamu na mfumo uliotoka kwa Mwenyezi Mungu lazima uwe unaoendeshwa na nabii. Mfumo wetu huu sisi unaendeshwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo wanaofuata mtume watakuwa hawana taabu, watafuata na watafanikiwa. Lakini wanaokataa mtume wakafuata watakavyo wao, hawa watakuwa wamehasirika. Hebu tuone mfano nini mpango wa mfumo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mfumo wa Kiislamu. Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kusimama Maka akaona watu wanaziniana, wanalewa, wanauana, wanachinjana. Haya mambo yeye hakukubaliana nayo. Akawa anatoka ndani ya nyumba yake anakwenda katika milima huko juu, kuna pango kule ndo anakokaa, anapokwenda kukaa mchana nzima. Jioni karibu na magharibi ndio anarudi nyumbani kwake. Kwa nini yote anafanya? Hakukubaliana na ule mfumo aliyoukuta, mfumo ambao watu wa Maka wanauana, wanapigana, wanachinjana, mwenye haki ndio mpe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam haya yote alikuwa anaona sio mfumo wa haki, huu ni mfumo batili. Moja kwa moja baada ya kukaa huko akaamua Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamua sasa kwenda kumpa mfumo ambao wa kutoka mbinguni, mfumo ambao umeingizwa ndani ya Qur'an. Waman yabtaghi ghaira al-islam dina falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Mtume akaambiwa ikra, ikra, soma. Akapewa mfumo, na mfumo ule akaambiwa asome. Asome kwa sababu gani? Na Yesu asome yetu na watu wake Waislamu wasome. Wasiposoma wakakubali wenyewe kusoma, watachukua yale wanaoambiwa tu. Wakiingia ndani ya mtego wa mtu mbaya, watachukua mabaya yote ya yule mtaalafu wao, wataona ndio Uislamu. Kumbe hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kupewa mfumo ule wa Allah kutoka mbinguni, akapewa na kitabu, moja kwa moja akaanza kufanya sasa mawaidha, kutangaza mfumo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika waliokubali mfumo huu, wa kwanza katika wa mwanzo mwanzo, sio wa kwanza lakini wa mwanzo mwanzo, Saidina Bilal. Saidina Bilali ni mtumwa tena kutoka Uhabeshi, yani kwa lugha sasa tunasema ni mtu wa kuja. Alikuwa anaonekana pale Maka ni mtu wa kuja. Alikuwa anaonekana Maka kwamba ni nani? Anaonekana kwamba yeye ni Mwafrika, hana mbele hana nyuma, maskini. Kwa hivyo yeye aliingia ndani ya mtego. Bilal alayhi salatu, Bilal radhiallahu anhu aliingia katika mfumo wa utumwa na nchi imeharibika, lakini akakubali kuungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipokubali Bilali kuungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutekeleza sasa, kutangaza mfumo wa Allah, dini, inna dina inda Allahi lislam, hakika mfumo unaokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wa man yabtaghi ghaira alislam dina, na yoyote atakayefuata kinyume na dini ya Uislamu, Falan yukbalu minhu, hatokubaliwa mtu huyo. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na akhira atakuwa amepata hasara. Mfumo ukaanza sasa wa Uislamu akiuongoza Mtume Muhammad. Bilali akamuunga mkono. Yeye Bilali ni mtumwa, tena ni mtumwa weusi, tena ni wakuja mgeni, lakini alipomsikia Mtume Muhammad anauhubiri huu mfumo wa Kiislamu akaungana naye. Baada ya kuungana naye akapata matatizo makubwa. Hatuna haja ya kuyasema yote, lakini alikuwa anapigwa, alikuwa anaekewa mawe kifuani, alikuwa anafungwa na farasi, halafu farasi anapigwa akimbie. Kwa hivyo yeye alikuwa analori katika barabara ya michanga na nini na barabara yenye moto, mchanga, yenye jua kali. Alipata mateso kila mara, kila aina. Lakini Bilali radhiallahu anhu alijua mimi ukombozi wangu utapatikana kwa kumfuata huyu Muhammad. Bilali alijua ukombozi wangu mimi utapatikana kwa kumfuata Muhammad. Akapata mateso mengi akiwa tena mtumwa. Lakini baada ya shida nyingi na matatizo mengi, wallahi Mwenyezi Mungu alimkomboa kupitia Mtume Muhammad. Alimkomboa kupitia mfumo wa Kiislamu. Mfumo wa Kiislamu ulimkomboa Bilali na ukamtoa kwenye utumwa, na akawa mtu ambaye mwenye sharafa kubwa katika dunia hii, mpaka akafikia hatua haisimami sala ya fardhi pale alipo Mtume mpaka asimame Bilali kwanza akimu. Alikuwa ni kama makamo wa kusimamia mambo ya sala wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama, kwa kukubali mfumo wa Qur'ani, kwa kukubali mfumo wa Mwenyezi Mungu, dini al-Islam, mtwana mtumwa sasa amekuwa bwana, alikomboka akakombolewa. Kwa hivyo na mtu Mwafrika mwingine yoyote, huu mfumo wa Kiislamu umekuja kwa ajili ya kuwakomboa watu watokane na utumwa, watokane na kufanyiwa mambo mabaya, watokane na madhara ya kibilisi na kishetani, watokane na matatizo ya watu wabaya, watu waovu. Bilali alikomboka na akawa mtu muhimu katika Uislamu, na mpaka hii leo Bilali ni katika mtu muhimu ni muhimu katika ummati islamia wa Kiislamu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukamkomboa. Na yoyote mwingine, yoyote aliyokuwa katika shida yoyote ya namna yoyote, kama atafuata mfumo huu wa Kiislamu kama alivyokuja nao Mtume, alivyoamrisha Mtume, na yeye atakomboka tu, hapana wasiwasi wowote. Kwa hivyo Bilali radhiallahu anhu alikomboka na utumwa ukamwondokea na akafa katika hali ya heshima kubwa. Tunamtizama mwingine hapa, Mfalme Najashi. Katika wanyonge kabisa kabisa waliokomboka ni Bilal, na katika watu ambao waliokubali Uislamu ni Mfalme Najashi. Huyu ni Mwafrika wa Ethiopia na alikuwa mfalme, ana daraja kubwa, lakini aliposikia maelekezo waliokwenda nayo masahaba kutoka Maka, akasikia maelekezo yake, akasema huyu bwana dini yake anayoizungumza imenyooka kama bakora yangu, haikupinda. Kwa kukubali hivyo, Najashi manake alikubali mfumo wa Kiislamu. Na Najashi alipokufa, alikufa akiwa ni Muislamu. Kwa hivyo katika wanyonge walikomboka Bilal, na katika watu wenye heshima duniani, yani mfalme Najashi naye alikomboka na alikufa Muislamu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsalia Najashi salatul ghaib. Yeye Najashi alikufia Ethiopia, lakini Mtume alisali huko Maka, alisali katika sala gani? Sala ya ghaibu kumsalia Najashi. Kwa hivyo na Najashi katika wafalme na yeye alikomboka. Kwa hivyo mfumo wa Kiislamu utamkomboa mtu aliyekuwa wa chini kabisa na utamnyanyua vile vile mfumo wa Kiislamu akiukubali mtu aliyekuwa juu, hakuna utakayemwacha. Alam na wewe jua kwamba inna dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghaira al-islam dina falan yuqbalu minhu. Yoyote hii dini inayokubalika ni Uislamu, na yoyote atakayefuata dini iliyokuwa si Islamu basi atajue kwamba hakubaliki. Mfumo wa kutoka mbinguni ni Waislamu, lakini mifumo mingine iliyobakia yote si ya Kiislamu. Angalia, maanake unaweza kusema na mimi Muislamu, naweza kusema kwa hivyo haitoshelezi. Je, wewe kama Muislamu umeshikamana na kundi gani? Umeshikamana na kundi gani?
Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kundi lake alilotaka kalitaja, na tena kawaambia watu yoyote atakayefuata hivi hatopotea milele. Sasa wewe angalia kundi ulilolifuata. Umefuata Uhabia, umefuata unaitwa Wansari Sunna, umefuatwa mengine na mengine, Salf Jadidi, Salf Gadimu. Hii yote si mifumo sio njia inayotakiwa. Njia inayotakiwa ni ile aliyosema Mtume, taraktu fikum thaqalain, nimekuacha. Huo sasa ndio mfumo. Usije ukajibana katika Uhabia, ukajibana kwenye Uansari, ukajibana Salf Jadidi, ukajibana Salf Kadimu, ukasema leo umekubalika. Bado hujakubalika, kwa sababu hukufuata maneno ya msingi ya Mtume Muhammad. Maneno ya msingi ya Mtume Muhammad amasema, mimi jamani, muda wangu wa kufa umefika, na hivi sasa mimi tena sina muda, naondoka, lakini nimekuachieni vitu viwili, intamassatum bihima lan tadhilu abadan, mukishikamana na vitu hivi viwili hamtopotea milele. Kwa hivyo mfumo wa Kiislamu unaokubalika ni wale watu wataokishikamana na vitu viwili, kitabullah, kitabu cha Mwenyezi Mungu wa Ahlulbaiti na watu wa nyumba ya Mtume. Lazima mfumo wako sio tena ukachukue kundi ulilolitaka wewe, limeanzishwa Saudi Arabia juzi, useme mimi niko hapa tena na mimi niko sawa sawa. Hii tena ni chenga zako wewe mwenyewe, utaona mbele kama uko sawa sawa au ulipotea. Lakini mfumo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mfumo ambao ushakubalika sana, na alipoondoka kabla hajamaliza maisha yake alisema, taraktu fikum thaqalain, nimekuachieni vizito viwili. Vipi tuambie Mtume? Akasema kitabu cha Mwenyezi Mungu na watu wa nyumba yangu. Kwa hivyo uwe Muislamu na ushikamane na maneno haya ya Mtume aliyoyahusia karibu na kufa. Lazima ushikamane na kitabu na lazima ushikamane na nyumba ya Mtume. Kwa hivyo wewe usije ukashikamana na makundi mengine, hakuna makundi yote yaliyobakia hamna kitu. Makundi aliyosema Mtume tena akaatilia guarantee kitabu na watu wa nyumba ya Mtume. Kwa hivyo wewe kama ni Muislamu halisi na unataka ukomboke, utoke katika ushenzi, utoke katika mila mbaya, uongozeke na kitabu na watu wa nyumba ya Mtume, lazima ushike kitabu na watu wa nyumba ya Mtume. Tunamalizia. Wakati fulani Marekani walikuwa wanapigana na hawa watu wa wapi huku Viet Cong, Vietnam. Marekani walipigana, hawa Marekani wa sasa walikwenda wakatoka katika nchi yao wakaenda kuwapiga watu wa wapi huko Viet Cong, Vietnam. Walikuwa wanataka watawale wa Vietnam, hawakukubali. Yakawa yanatoka majeshi wapi? Yanatoka majeshi Marekani ya kwenda kupigana wapi? Ya kwenda kupigana Vietnam. Vita vikawa vikubwa. Kwa hivyo ikawa wanachukuliwa watu, wanachukuliwa vijana Marekani, wanatiwa ndani ya mameli, madege, wanapelekwa kupigana wapi? Kupigana Vietnam. Wakati ule tunaonesha namna gani Uislamu unavyoweza kumkomboa mtu, na Uislamu ndio dini ya ukombozi. Alikuweko mwanamasumbwi mmoja akiitwa Cassius Clay. Cassius Clay alikuwa si Muislamu, lakini akasilimu. Aliposilimu akachukua jina la Muhammad Ali, mpaka leo katika mapicha yumo. Muhammad Ali akawa Muislamu. Ulimkomboa Uislamu Muhammad Ali. Walipokuwa Marekani waliwakamata watu waende wakapigane Vietnam, Muhammad Ali akakataa. Na ukikataa ilikuwa unapelekwa katika mahakama, na ukibainika kwamba umefanya makosa, ile mahakama inatoa hukumu kali kabisa kabisa. Muhammad Ali akapandishwa kwenye mahakama, akaambiwa wewe unashtakiwa kwa kukataa kwenda Vietnam. Nchi yako imeamua kwenda kupambana Vietnam, na wewe unakataa kwenda kupambana Vietnam kwa bunduki. Sasa tunakwambia utupe hoja, utupe hoja, na kama ukutupa hoja utaadhibiwa vikali. Muhammad Ali ambaye alikuwa jina lake alipokuwa Mkristo akiitwa Cassius Clay, sasa anaitwa baada ya kusilimu akaitwa Muhammad Ali. Huyu ni mpiganaji makonde kama hivi walivyo hawa sasa wanapigana ngumi. Na yeye huyu alikuwa kazi yake kubwa kupigana ngumi. Akakataa kwenda Vietnam kwenda kupigana. Alipopelekwa mahakamani akaambiwa, bwana, unashtakiwa kwa kosa la kukataa kwenda kupigana Vietnam wakati wananchi wa Marekani wote wanatakiwa wende. Akasema ndio, mimi nakataa.
Siwezi kwenda kupigana Vietnam. Kwa nini huwezi? Akasema ndio, dini yangu ya Kiislamu imenikataza kutoka ndani ya nchi yangu na kwenda kupigana katika nchi ya wenzangu. Tena napigana na wale wale wenye nchi yao. Dini yangu imenikataza. Hakimu mwanasheria akasema, kwa hali hii Muhammad Ali umeshinda kesi, rudi kwa sababu dini yako inakukataza. Akashindwa, akafanikiwa Muhammad Ali akafanikiwa kusalimika kwenda kupigana na lile kundi ambalo ilikuwa ndio Muhammad Ali aende. Walipofika kule Vietnam, kundi lile lote liliuliwa na Marekani ikaamua kujitoa kwenye vita. Kwa hivyo hapa Muhammad Ali anakomboka katika balaa, anakomboka katika matatizo ya kuuawa weye na kuua watu, kwa sababu amefuata mfumo. Inna dina inda Allahi alislam wa man yabtaghi ghaira alislam dina falan yuqbal minhu. Amekomboka Muhammad Ali kwa sababu aliacha kwenda kufanya nini? Alifuata mfumo wa dini yake wa Kiislamu, kwa hivyo mfumo ukamkomboa. Kwa hivyo mfumo huu unamkomboa mtu aina yoyote, na hakuna tena mfumo, hakuna tena mfumo, hakuna tena mfumo unaweza kumkomboa mtu zaidi ya mfumo wa Kiislamu. Kwa hivyo Waafrika, Waarabu, Wazungu, Wayahudi mnampenda Allah Subhanahu wa Ta'ala na makabila yote mnatakiwa ili mkomboke mushikamane katika mfumo wa Kiislamu. Mkishikamana katika mfumo wa Kiislamu na tena mkamkubali Mtume Muhammad kama ndio mtume wenu, na mkukubali Qur'ani na mkashika maelekezo ya mtume ya mwisho, yoyote atakayefuata kitabu, haya ndio maelekezo ya mtume, akafuata kitabu na akafuata watu wa nyumba yangu, huyu hatopotea milele, yani ni mtu wa kukomboka. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa barik wa sallama, walhamdulillah.